Mtazamaji, tupo hapa Posta kwa ajili ya kuja kupata mawili matatu pamoja na mchungaji. Kama ambavyo tunafahamu mambo ni mengi sana ambayo yametokea hapa katikati, lakini pia siku ya leo wekundu wa Msimbazi watakwenda kucheza kuanza safari yao ya kulitafuta kombe la shirikisho. Lakini pia tupo hapa na mchungaji kama ambavyo nimekwambia, tutakwenda kupata naye mawili matatu. Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Wajionaje na hali?
Tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwaminifu sana.
Kidogo nuru imeanza kuja.
Nuru sana. Wewe bwana unanijulia. Nuru unanijulia vizuri. Nuru imerudi kwa sababu sasa hivi tunakoelekea tunaelekea kuzuri.
Uzuri wapi? Au kwa sababu mtani ameharibu mambo?
Simba inaenda kuzaliwa upya. Simba inaweza kuzaliwa upya. Kuna maingizo yamekuja ambayo ndio wanatupa faraja wana Simba. Haya maingizo mapya kwa kweli mpaka ikifika dirisha kubwa Simba itatisha sana. Sana sana. Na tunaendelea kuombea viongozi wetu waendelee hivi hivi kutusajilia wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, ambao wanakuwa ni wachezaji wa klabu. Hawa wachezaji wa klabu mwanzoni ilikuwa huyu ana kwake, huyu ana kwake, lakini safari hii kitu cha kusajili wachezaji wa klabu kama klabu imetupa nguvu zaidi, na wachezaji wanajituma kwa ajili ya kutetea klabu ya Simba Sports Club.
Mchungaji, tuangazie hapa mara baada ya jana waziri wa michezo alikuwa na mkutano na waandishi wa habari. Ishu kubwa aliyozungumzia ni juu ya transformation na akaagiza transformation inabidi ikamilike ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. Pengine ile ikazua maswali mengi sana. Makonda akaamua kuliingilia kati ili swala la transformation, mchungaji.
Imekuwa nzuri sana. Ndio mawaziri hao tunawata mawaziri wa design hii. Kumpata waziri kama Makonda ni jambo zuri sana. Kuna mambo mengi sana yatabadilika kwenye mpira wetu. Kwa sababu Makonda ni mtu ambaye amenyooka sana. Makonda hapendi kona kona. Ndio maana hata ukimfuta kumface anakuambia usinifesi mimi, kafanye kazi, unanifesi mimi wewe nini? Kuna watendaji wengine wako huko. Kwa hiyo maagizo ambayo ameyatoa naona ni maagizo mazuri ambayo ataenda kuinyoosha Simba. Ni maagizo ambayo ataenda kutengeneza hata mpira wetu wa Tanzania. Ana maagizo ambayo anatija. Kwa hiyo kitu cha kusema tumewapa mpaka mwisho wa mwezi huu ushapata, yaani maana yake ni wiki hii na wiki inayokuja yawe tayari imeshakamilika.
Na wiki inayokuja issue imekamilika.
Na Makonda akisema kitu lazima anakifuatilia. Kwa hiyo ni jambo zuri, tumpongeze sana waziri wetu. Ni waziri wa mfano, ni waziri ambaye anakuja kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye mpira wetu. Yeah.
Na nyie kama mashabiki wa Simba Sport Club ile mmechukuliaje upande wenu sasa?
Sisi tumechukulia kama ni kitu kizuri, maana kuna mambo mengine hayaendi mpaka yapushiwe. Kwa hiyo kitendo cha kupush hili jambo ni zuri zaidi. Alienda mbali zaidi akasema kama kuna wengine wa kuongezeka waongezeke.
Kwenye uwekezaji.
Umeona? Kwenye uwekezaji. Hasa ndio mambo ambayo tunataka ndani ya Simba, ili Simba iwe na power zaidi. Power iliyopo sasa hivi ni kubwa, lakini iwe kubwa zaidi hii iliyopo. Kwa hiyo nawapongeza sana, nampongeza sana Makonda. Mungu amtunze, ampe maisha marefu. Yeah.
Na pengine kukiongezeka kwa, unaliona hilo kwa Simba Sport Club kuongezeka kwa wawekezaji tofauti na tajiri na wengine wakaongezeka, unaliona hilo kwa Simba Sport Club, mchungaji?
Naliona. Na hilo italeta nguvu kubwa. Na uongezaji, yani wakiongezeka ndani ya klabu ndio timu inakuwa na power na timu inakuwa ina uwezo wa kusajili mchezaji anayemtaka na kufanya lolote wanalotaka. Kumbuka mambo mengi yanaanza na Simba. Kwa hiyo unakuta hata swala hili la uwekezaji lilianza na Simba. Kwa hiyo tunakoelekea lazima Simba ianze kwanza, afu wengine ndio wafanyeje? Wafuatie. Kwa hiyo kitu ambacho kinaenda kufanyika ni kitu kikubwa sana. Na uelewe kutokota kwa maharage ndio kuiva kwake.
Kutokota
Kwa maharage ndio kuiva kwake. Hii unayoona hao wanasema hivi, hao wanasema hivi. Maana yake wanaenda kuitengeneza Simba. Kila mtu anakuwa na maoni, lakini maoni yote kwa ajili ya kuitengeneza nini?
Simba.
Kuitengeneza Simba. Na wana Simba wanasema msichukiane na sichukiane. Ni mitazamo. Huyu ana mtazamo huyu, huyu ana mtazamo huu. Na mitazamo yote ni kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuijenga Simba.
Kuijenga Simba.
Kwa hiyo wale ambao wanachukiana kwa sababu huyu ana mtazamo huu, wewe sio mpira, usimchukie mwenzako kwa sababu ya mtazamo wake. Mwache na mtazamo wake kwa sababu mtazamo wake nao unaenda kuijenga klabu. Kwa hiyo wote katika mtazamo wao ni kwenda kuitengeneza Simba Sports Club ambayo itakuwa na nguvu. Ile zana ya nguvu moja ndio tunaenda kuiona mwaka huu.
Nguvu moja inaenda kurejea.
Ya.
Na mchungaji, tuangazie hapo hapo kwenye swala la uwekezaji. Pengine kuna baadhi ya watu walikuwa kidogo, umesema kuna wengine wanasema hichi, wengine wanasema hichi, wengine wanasema hichi. Pengine kwa issue ya uwekezaji na Simba Sport Club, kana kwamba zikikamilika masuala ya transformation zikakamilika zile asilimia kadhaa hivi, Simba inaenda kuwa ina nguvu zaidi. Maana sasa hivi imedrop kwenye viwango vya CAF mara baada ya group stage kutamatika, iko nafasi ya 8.
Na haiwezekani kila siku kwa kwenye piki. Ukiwa kila siku kwenye piki inakuwa sio timu ya mashindano hiyo. Ndio maana National kuna kipindi anakosa ubingwa. Umeelewa? Hata ubingwa wa ndani anakosa National, Zamalek anakuja anachukua. Sio kwamba ni mbovu, a a. Hivi vitu vinaenda na upepo. Inawezekana upepo wa safari ulikuwa sio wa kwetu. Sisi target yetu ilikuwa ni kwenda makundi, ni kwenda robo finali, nani, nusu finali.
Finali.
Hatuja achieve target yetu. Yanga Afrika target yao wameachieve, maana wao walikuwa waende. Ukimsikia engineer anasema kwa anataka Yanga iende makundi, na makundi imeenda. Kwa hiyo makundi imeenda, robo imeenda.
Kwa hiyo robo huko wanakuwa wanatafuta mambo ya anasa, sio saizi yao. Umeelewa? Kwa hiyo wameshindwa kuachieve. Ya Azam wameachieve na wamefanya sherehe. Maana wameachieve kwenda makundi, hawajawahi kwenda makundi.
Yeah.
Ukimwangalia Singida naye hajawahi kwenda makundi. Kwa hiyo hao wote wameachieve target zao. Sisi ndio target yetu hatujafanyaje? Hatuachieve. Mtu ambaye itakiwa asemwe ni Simba. Kwamba wewe kwa nini hujashindwa kuachieve target kwa sababu wewe ndio mkubwa. Nyie wote ni wadogo. Ndio maana Yanga amejitahidi kwa nguvu zote, ameshindwa kwenda robo finali kwa sababu robo finali na wenyewe.
Kwenda robo finali.
Kwa hiyo mwaka huu sisi tumeteleza kwa sababu ya kwenda kujipanga zaidi.
Mwaka unaofuata.
Na hii isituvunje moyo wana Simba. Huwezi kila siku kwa unaenda robo finali. Tumeenda mara 6 mfululizo, shirikisho na klabu bingwa. Kwa hiyo tupumzike na sisi tuweke energy mkubwa. Ina maana safari tunayokuja tunaweza tukachukua ubingwa wa Afrika moja kwa moja. Kwa sababu gani? Wewe angalia usajili uliofanyika safari hii. Usajili uliofanyika dirisha dogo ni usajili ambao wana Simba hata wenyewe hawakutegemea.
Usajili wa dirisha dogo.
Yeah. Kumpata mtu kama Innocent Olemba ni mtu ambaye kwa mechi mbili tu umeona kitu ambacho amekifanya, tena akiingia akiwa sabu. Mtu kama Aura mechi za ligi anafunga, mechi za klabu bingwa anafunga na zote sasa uone kwamba tuna timu ambayo ni imara zaidi.
Anafunga.
Mbaya zaidi kuna mtu anaitwa Guye. Ni mtu ambaye ameonyesha kitu kikubwa kwa muda mfupi. Sasa hawa ni 7 ambao wameingia wakati mmoja. Tukipata dirisha kubwa Simba itakuwa imara zaidi hii unayoiona. Kwa hiyo tunataka ule uzao wa zamani uondoke wote, uje uzao mwingine. Kwa kuanzia tumeanza na hawa ambao hawa watakuja kudhibitika baada ya kuifunga Yanga tarehe 1.
Baada
Kuifunga Yanga tarehe 1.
Guantanamo.
Ya Yanga wahamie Mbeya, Yanga wahamie Tukuyu, Yanga wahamie Zanzibar, Yanga wakimbie Benjamin Mkapa, sisi tutawafuata kokote watakakokwenda.
Wanasema pale ndo Guantanamo.
Na mimi nasema hivi, sisi kwa sababu tukimbia Benjamin Mkapa, wakajua kule kunaenda kumpata matokeo. Sisi tutawafuata kule na tunaenda kuwatundika pale pale.
kwao Guantanamo Bay.
Pale pale Amani. Ili maneno sio mengi. Kwa sababu tungewafungia hapa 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 Benjamin, wangesema tungepeleka Zanzibar, Simba tungewafunga. Sasa tunataka tuwafungie sehemu ambako wao ni wenyeji na sehemu ambayo wameizoea.
Wana hasira mchungaji, wanasema wana hasira, hasira zao.
Na nikueleze kitu.
Taishia kwenu.
Na nikueleze kitu. Watu wananichukulia oyoyo sana mimi. Kwa sababu mimi vile vile ni mtu ambaye kujishusha.
Yeah.
Ni mtu ambaye anapenda kuishi maisha ya kawaida sana. Sio kwa sababu ya kuvaa kapelo, sio kwa sababu ya kujichanganya. Kama nguvu leo iona leo tumia klabu bingwa kombe la shirikisho barani Afrika, unaikumbuka ile robo?
Naikumbuka robo tulikuwa wote.
Unakumbuka ile kazi niliyoifanya?
Nakumbuka, naikumbuka mchungaji.
Unakumbuka ile kazi? Kama ile kazi nilifanya robo finali, ndio ile kazi naenda kuifanya tarehe 1.
Ile kazi ya robo finali mara mbili.
Naenda kuifanya mara hizi kwa kuanzia Jumamosi.
Ile shughuli tulipiga Kariakoo pale.
Sio kwamba Yanga nawatisha. Nawaambia ukweli, Simba anaenda kushinda kokote kule. Hatuwezi kufungwa mara 7. Hiyo itakuwa sio Simba tena.
Haiwezekani.
Dunia itashangaa, Afrika itashangaa, Tanzania itashangaa.
Ila
Tumeamua sasa hivi kama Yesu alivyojitoa yeye kwa ajili ya watu wote, na safari tumeamua hata mmoja ajitoe ili Simba ashinde.
Hata mmoja,
Ajitoe Simba ashinde tarehe 1.
ila umewasikia huko wenyewe wanasema upande wa pili.
Hizo ni mbwembwe tu, sisi tumejipanga kivingine. Sio kwamba Yanga tunawatisha.
Nje ya uwanja hiyo.
Sio kwamba tunawatisha. Yanga safari hawaponi kwa njia yoyote.
Mchungaji
Kwa kuanzia tunaanzia tarehe 1. Mimi nakwambia kweli.
naenda kuonesha shughuli.
Mimi sijawahi kutamba kiasi hiki kwa sababu najua naenda kukifanya. Sijawahi kutamba kiasi hiki. Nakwambia ukweli. Yanga akitoka tarehe 1, sisitoe ahadi. Nikitoa ahadi tunaonekana mchungaji anatoa ahadi.
Ila hatoki tarehe 1.
Yanga tarehe 1 hatoki. Yaani tuishie tu hivyo. Tarehe 1 hatoki.
Ila mara baada ya tarehe 1 Ally Kamwe nilimnukuu anasema ikishapita tarehe 1 utasikia maneno sasa upande.
Na yeye alituambia hivi, tusipofuzu robo finali, yani wasipoenda robo finali, sijui akafanywe nini, mimi sitaki kutaja ahadi zake. Simuona yeye mwenyewe alisema, asema wasipoenda robo finali, sijui akafanywe kitu gani.
Yeah.
Na hii ndio inaenda kumng'oa engineer hii.
Hii ya tarehe 1 hii.
Hii tarehe 1 inaenda kumng'oa engineer.
Mnaenda kupiga kwenye uongozi.
Engineer anaenda kutoka tarehe 1. Na engineer sidhani kwamba safari atakuwa rais wa Yanga Afrika. Uchaguzi unakuja, hawezi kubaki.
Kwa
Hii inaenda kumng'oa ili kwa sababu tunamdhalilisha.
naenda kumpiga pale pale.
Na kwamba safari hatukubali kwa njia yoyote.
Wenyewe wana depu bana.
Na sasa Depu, sasa niambie. Huyo Baka, huyo Jobu, amkabe Innocent, amkabe Aura, amkabe Guye, Selemani Mwalimu. Yaani hawa watu wanne hawa. Ile beki Yanga iweze kuwazuia hawa. Alafu hapa chini una Chama. Hapa chini una Innocent kwa sababu wale ni walainishi pale katikati.
Kwa sababu Innocent anafikia hatua anatoa zile pasi za hivi zile.
Anapiga makofi kama astaki.
Zile za hivi. Wewe mpira ulioona juzi uliochezwa hapa na Simba ni mpira mkubwa uliosione vile.
Nimeuona.
Mpira mkubwa vibaya sana. Mwalimu Steve kaja na mfumo ambao wana Simba wanafurahi. Simba inapiga pasi mpaka mwenyewe unaona raha.
Nafurahi sasa hivi mchungaji.
Ingizo jipya lililokuja la Simba ndio linatupa matumaini kwamba Yanga safari hii anaenda kungoka.
Ana chake.
Hana chake. Eti anamtegemea Depo. Depo jua anamfanisha nani? Na Molinga. Kama unakumbuka Molinga.
Depo goli mbili ile game ya maamuzi.
Sasa niambie huyu Aura mechi sasa hivi ukihesabu ana magoli karibu 4. Kila mechi unayojua wewe katupia.
Lazima atupie. Yeah.
Tuwekee mechi hiyo ya Yanga atupie goli moja.
Mechi ya Yanga ba.
Atupie goli moja. Alafu Selemani Mwalimu Guye ile senta apige goli la mbali, si nne hizo.
Atupie na yeye. Atupie. Kwa mchungaji ushamaliza 4.
Nakwambia hivi, Yanga asipokufa 4 atakufa 3, kati ya vitu vitatu au tatu.
4.
4 au 3. Na hii muweke kama ansad, kama kumbukumbu kwamba nimelisema Yanga atafungwa safari hii. Na safari zote tutamfunga mechi hiyo, tutamfunga nje ndani.
Nampiga nje ndani.
Tutamfunga mechi hii na mechi inayofuatia. Na tukikutana naye kwenye kombe la FA kama tukutana naye. Safari tumekuja kivingine, ndio maana nakwambia hivi, kutokota kwa maharage ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake. Maharage ameshaiva mchungaji.
Sasa hivi picha ishaanza kuonekana Simba anakoelekea. Na ndio maana Yanga wameng'ang'ania mechi iende Zanzibar.
Wameng'ania?
Mechi iende Zanzibar.
Mechi ende
Wamejua Benjamin Mkapa Yanga hawezi kupona.
Ah, ule si uwanja wao sasa hivi.
ule uwanja wao.
Nasema hivi, Yanga alishajua kwa sababu ratiba ya nani mpaka mida hii inaonyesha Simba mechi inachezwa Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Mpaka mida hii. Yaani ratiba ya bodi ya ligi inaonyesha mechi inachezwa Benjamin Mkapa.
Benjamin.
Wao wameamua kupeleka Zanzibar, sisi tutawafuata huko huko.
Wanaogopa msije mkagoma tena masuala ya kuzuia na getini.
Nasema hivi, tunaenda tuwafunge afu wakose kisingizio. Kwa kuanzia shughuli hii mimi naingia mazima.
Unaingia mazima mchungaji.
Kuanzia Jumamosi naingia mazima.
Umetangaza vita.
Nasema hivi mapema sana. Nasema mapema sana shughuli naenda kuianza kuanzia Jumamosi. Sio kama nawatisha au naweka uficho. Kwa sababu watu wa Simba sema natoa kodi, sitoi kodi. Mimi nawaambia ukweli, Yanga hii safari yapone kwa njia yoyote.
Hivi ile kauli ina ukweli ndani yake kuwa Simba Sport Club wakishikamana nje ya uwanja Young Africans hachomoki kwa hali yoyote.
Nasema hivi, kwanza sasa hivi kwa mshikamano ambao tumeuona sasa hivi ambao upo ndani ya Simba. Mshikamano ambao nimeuona kwa mida hii, dakika za jioni ambao nimeuona.
Kuelekea mchezo.
Akipona yule sijui.
Mshikamano gani
Wewe hamwezi kujua. Mshikamano nimeuona dakika za jioni sana.
nje ya uwanja?
Nje ya uwanja na ndani na sio nje ya uwanja tu, hata mpaka ndani.
Na bado transformation inasubiriwa.
Kumbe wewe umenirahisishia kitu. Yaani mambo sasa hivi yanaenda smooth. Yaani mambo yanaenda safi kabisa nasema.
Wale wazee watenda Zanzibar. Wale wazee wale na wenyewe wanaenda Zanzibar.
Wazee wenu wanaenda Zanzibar na mbuzi.
Nasema hivi, wataona watu warefu, watakutana na maombi, watakutana na watu wafupi, watakutana na watu wa design zote.
Umesahau na mbuzi mchungaji.
Na mbuzi watakuwepo, kondoo watakuwepo, yaani kila kitu na maombi juu.
Atoki mtu
Mimi safari nakwambiaje, mimi hata kama nifanye lolote safari nafanya.
kwa ajili ya Simba.
Simba ashinde. Sasa wewe niambie mara 7 sitakaa wapi?
Yaani lolote kivipi? Mchungaji, lolote kivipi hapa?
Yaani kwa njia yoyote, yaani mtu akwambia kwa njia yoyote. Mimi mtu hata kiniambia hivi safari hii niende Dubai, kama inawezekana niende Dubai na kurudi ili Simba ashinde.
Kwa miguu.
Hata nitaenda, lazima Simba ashinde.
Unaenda Dubai?
Mwaka huu, yaani wewe mimi niwaeleze, unajua tumefungwa mara 6.
Mchungaji.
Msichukue masiara.
Inauma.
Mara ngapi?
Mara 6, 1 2 3 4 5 6.
Watufunge mara 7. Watufunge na mimi nimo. Hii ya safari hii. Kwanza watu watanichukulia poa, safari ndio watanijua kama mimi ni nani.
Nguvu yako itaonekana.
Watanijua kama nguvu mimi nilizonazo kwamba sio za ziada. Kwa hiyo kwa ujumla tumalize yote juu ya yote. Simba mwaka huu tumejipata. Mpaka mida tunaenda mitamboni.
Mmejipata.
Tumejipata.
Ligi kuu msimu huu ya kwenu.
Mapema sana tunachukua FA, tunachukua ligi kuu na klabu bingwa mwaka kesho tutafanya makubwa sana. Unajua ukizungumza hivi watu hawakuelewi. Ni sawa sana mimi mwaka jana nilivyowaambia Simba anaenda finali kama unakumbuka wewe.
Nakumbuka
Sema nilisemeje? Nilisemeje?
walisema Simba msimu huu anaenda kucheza fainali.
Watu walinicheka mimi.
Watu
Watu wa Simba wenyewe walinikataa. Mwisho wa siku
walikataa. Ile clip inatambaa sana.
ndio ninachokueleza, Simba anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu na Yanga tunamfunga mara zote. Wao acha waishi kwa mazoea, acha waishi kwamba sio mtufunga sana, safari ubao unaenda kugeuka.
Shukrani mchungaji.
Mungu awabariki sana na Mungu aibariki Simba.
Asante.
Amen.
Asante sana.
Haya.